Bwana, tukiwa bado katika taarifa hizi hizi za usajili, kuna stori nyingine na yenyewe pia inatoka kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba. Bwana, taarifa hii imetokea Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo, ndiko ambako ilitokea. Tunafahamu kwamba Simba kwa wakati huu wanahitaji golikipa mwingine, yani wapo sokoni wanatafuta golikipa mwingine, golikipa ambaye anaweza kuwavusha katika kipindi hiki. Wanaye golikipa Hussein Abel, ni golikipa mzuri sana, lakini Steve Barker na hata Simba wenyewe wanaona bado Hussein Abel experience yake, na wao wanakwenda kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League, michuano ambayo hawajaanza vizuri so far. Wanahitaji kubadilisha upepo na wanafahamu kwamba wanakwenda katika viwanja vigumu mbele yao, yani kampeni yao sio rahisi. Wanahitaji kuchukua alama tatu za nyumbani, wanahitaji kuchukua alama tatu za ugenini. Miongoni mwa viwanja ambavyo wanakwenda ni Olympic Stade de Rades, maana yake wanakwenda Tunisia kwenda kucheza na Esperance de Tunis Ataraji, ambao katika msimamo wa kundi lao hawapo vizuri na wenyewe wanahitaji ushindi, must win match kwa Esperance, hiyo mechi ambayo inakwenda Tunisia. Lakini kiwanja kingine kigumu ambacho watakwenda ni 11 Novembro kucheza dhidi ya Tricolores, dhidi ya Petros Atletico de Luanda ya Angola, na wenyewe pia ni miongoni mwa viwanja vigumu ambavyo wanakwenda Simba anakwenda kucheza. Petro akiwa nyumbani inakuwa timu tofauti kabisa. Simba wameshacheza na timu nyingi pale Angola na wamefanya vizuri, ikiwemo Primeiro de Agosto waliwahi kuichapa pale mabao 3. Wamewahi kucheza pia na Bravos do Marquis wakatoka sare, manake alama waliokota. Lakini this time around wanakwenda kucheza na Petros. Petros tofauti na hao wote wawili. Petro ni timu imara kubwa, strong wakiwa nyumbani. Sasa Simba anapokwenda kucheza na Petro anahitaji kuwa na squad strong, anahitaji kuwa na commitment kubwa kweli kweli. Sasa golikipa kama Hussein Abel ni golikipa mzuri sana, lakini wanaamini anahitaji kuongezewa nguvu zaidi, maanake apatikane golikipa mwingine mwenye experience ya kuweza kufanya vizuri katika hilo eneo. Sasa so far tunapozungumza Simba magolikipa wao wote wana majeraha, kwa maana ya Musa Kamara Pinpin ana majeraha, lakini pia ana majeraha Yakubu Suleimani. Direction iko vipi bwana? Taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo, baadhi ya waandishi wameripoti taarifa ya Simba kuhitaji huduma ya golikipa wa kikosi cha Manyema Union ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Yes, huyu ni Brudel Efonge. Naam. Sasa huyu Brudel Efonge ni golikipa wa namna gani na kwa nini Simba wameona kitu gani kwa Brudel Efonge mpaka kwenda kuulizia kuhusu mchezaji huyu? Maanake bado haijakamilika. Simba wapo kwenye rada za kutafuta magolikipa, lakini Brudel Efonge yupo katika listi ya wachezaji au magolikipa ambao wanawahitaji. Sasa why Brudel Efonge? Efonge ni golikipa mwenye umri wa miaka 25. Ni kipa ambaye anacheza kikosi cha Manyema na amekuwa nguzo muhimu, nguzo kubwa kwelikweli. Manyema ni timu ya daraja la kati tu hapo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kwenye miaka hivi karibuni, takriban miaka mitatu hii minne, wameonyesha performance bora kwelikweli, wakiwa wanakaribia kabisa kubeba hata ubingwa wa ligi kuu ya DRC. Wamemaliza nafasi ya pili kwenye occasions mbili tofauti, lakini ni klabu ambayo imeshiriki pia michuano ya kimataifa msimu wao wa kwanza. Kwa mara ya kwanza msimu uliopita wameshiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika group stage kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yao. Group stage ya Champions League wameshiriki msimu uliopita, na walikuwa kwenye kundi moja sambamba na AS FAR Rabat, Mamelodi Sundowns, Pyramids, no, na Manyema pamoja na yes, ni hizo nne kwa maana AS FAR Rabat, Mamelodi, Manyema Union pamoja na Raja Casablanca. So kwenye kundi hilo Manyema hawakufurukuta, lakini ni exposure na experience kubwa sana ambayo waliipata, na ikumbukwe Manyema waliwaondosha waliingia group stage baada ya kuondosha Petros Atletico de Luanda katika hatua ya playoff. Sasa hii Manyema ambayo leo hii tunaiona ni timu threat msimu huu, Manyema hiyo pia imeingia group stage ya Confederation Cup kwa mara ya kwanza. Kuingia kwenye group stage ya Confederation, performance wise wako vizuri, maana yake hawakubahatisha.
Msimu uliopita tiketi ya Champions League wakaingia group stage. Msimu huu wamekwenda na tiketi ya Confederation wameingia group stage. Kundi lao sambamba na Nairobi United, Wydad Casablanca, Manyema pamoja na Azam FC. Mechi zile za kwanza mbili wameokota jumla ya alama 4. Sasa Manyema Union ni klabu ambayo inakusanya talents, yani wana scout talents nyingi ndani ya DRC. Miongoni mwa talents hizo ni pamoja na Brudel Efonge. Hiyo Manyema ambayo tunaizungumza hapa kwamba msimu huu imekuwa threat, kwenye misimu hii imekuwa threat, miongoni mwa nguzo yao kubwa ni Brudel Efonge, huyu golikipa wa Manyema Union ni nguzo yao kubwa kuanzia katika ligi ya ndani ya DRC mpaka tukienda katika michuano ya kimataifa. Na golikipa huyu anawindwa pia na klabu ya Les Aigles du Congo. Sasa unaweza ukashangaa hiyo klabu sio kubwa sana kwenye masikio yako, lakini Brudel Efonge performance bora ambayo anaendelea kuionyesha, aliitwa kwenye kikosi cha DRC cha CHAN, kile ambacho kilishiriki michuano ya CHAN kwa wachezaji wa ndani, ambacho grupu lao lilikuwa pale Nairobi, Kenya. Brudel Efonge kwenye performance bora kwelikweli, na kuna mechi moja alishinda a man of the match kutokana na performance bora ambayo alionyesha. Brudel Efonge akawa amerudi Manyema na mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Hiyo ni miongoni mwa taarifa nzuri ambazo hata Simba akazisikia itawafurahisha. Msimu huu, mwishoni mwa msimu huu mkataba wake unamalizika. Sasa Manyema huaga wanaga shida katika kutoa wachezaji, yani huaga wanawaachia tu, wanawapa platform wachezaji wanawaachia kwenye makubaliano maalum. Maana yake kama Simba anamhitaji Brudel Efonge, tafsiri yake ni mkataba wa miezi 6 wanaweza wakamalizia ili kumchukua, na wenyewe wana backup ya magolikipa wengine. Lakini klabu ambayo nyingine inahusishwa nayo ni Les Aigles du Congo. Les Aigles du Congo ni klabu yenye fedha nyingi zaidi sasa hivi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Wana hela nyingi sasa hivi. Ni klabu ambayo ipo chini ya moja ya watu wakubwa sana wenye fedha, anaitwa Shimanga. Huyu mwamba alikuwa gavana wa Kinshasa, ni moja ya watu wenye fedha nyingi mno. Tumezoea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo timu yenye fedha inakuwaga ni TP Mazembe, na timu tunaposema timu yenye fedha tumaanishe klabu yenyewe ina hela nyingi, lakini watu wake ambao wanaisimamia au wale marais wao wanakuwa na ukwasi. Kwa hiyo ndani ya TP Mazembe ni huyu Moise Katumbi, muda mrefu alikuwa anatoa fedha nyingi katika kuifanya Mazembe kuwa great. Ikaja Lupopo sasa hivi gavana wa jimbo la Katanga kusini mwa DRC ambako mji wa Lubumbashi unapatikana, anaitwa Jacques Kyabula, mwenyewe ana fedha nyingi, ndo yuko chini ya Lupopo sasa hivi. Lupopo hii kuiona group stage inafanya vizuri ni Jacques Kyabula nyuma yake. Sasa gavana wa Kinshasa yuko nyuma ya Les Aigles du Congo. Kinshasa ni jimbo kubwa ambalo lina fedha nyingi ndani yake. Sasa Les Aigles du Congo ni klabu ambayo msimu uliopita baada ya kumaliza na ubingwa wa ligi kuu ya DRC, kwa sababu ndio walikuwa mabingwa hawa, na wakaenda kushiriki michuano ya kimataifa, ngoja ilitolewa katika hatua za awali. Wachezaji wote walipewa gari. Ni story ambayo mimi nilishawahi kuiripoti. Wachezaji walipewa Swift zile, yes, sijui ni Suzuki sijui ni Nissan, lakini ni Swift. Kwa hiyo Les Aigles du Congo wana fedha, kumuhitaji Brudel Efonge ni kitu cha kawaida kwao kwa sababu ana msuli, na hivyo mchezaji anakwenda kumaliza muda wake, maana yake inawezekana ikawa ni njia nyepesi sana kwao, kwa maana ya Les Aigles du Congo kwenda kumpata. Simba resi iko juu, na hata mwenyewe mchezaji interest inaonekana ni Simba anawapa priority kutokana na tafuta challenge nyingine nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia klabu anayokwenda, anakwenda kwenye klabu ya Simba ambayo ni kubwa zaidi ukilinganisha na Les Aigles du Congo, ukifananisha pia na AS Maniema Union. Kwa hiyo so far mazingira yako hapo. Juu ya ubora wake alina shaka. Brudel Efonge ni golikipa mzuri sana kwenye kufanya saves. Kwa wale ambao wanafuatilia ligi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni golikipa wa uhakika kabisa. Ni ligi ya Kongo imekuwa na magolikipa wengi kwenye miaka mingi. Wapo akina Sed Bagio sasa hivi anacheza pale ndani ya TP Mazembe, alipita Robert Kidiaba ndani ya TP Mazembe hiyo, wamepita magolikipa wengi wengi wengi, lakini so far golikipa namba moja top class golikipa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo ni huyu bwana Brudel Efonge, ni golikipa la maana kabisa. So kama Simba atafanikiwa kumnasa, maana yake atakuwa amepata golikipa mzuri ambaye pia ni a ball player, uwezo mzuri wa kucheza mpira Mguuni. Iko ndo kikubwa zaidi kuhusu taarifa hiyo ya Brudel Efonge, lakini kwa namna ambavyo nimezungumza, mimi nimezungumza kwa namna yangu. Wewe una nafasi kama unamfahamu au wamfahamu kwa kupitia maelezo ambayo mimi nimetoa, unamwona anastahili kwenda kucheza ndani ya Simba au hatoshi? Weka comment yako kwenye comment section. Hii ni Mzinga Sports.